Mwanamke na Huduma ya Kanisa. Tusielewe tu kwamba ni kanisa kama jengo kama jengo. Japokuwa nitakavyokuwa natembea katika hili somo, kuna mahali pengine tunaweza tukamaanisha hivyo, kwa sababu katika lugha za kawaida ambazo tumezoea, mtu anaweza akasema nilikuwa nje ya kanisa, kwa kumaanisha kwamba niko nje ya jengo kwa jinsi tulivyozoea. Lakini kwa mahali hapa nitatumia zaidi kama mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunaposema mwanamke na huduma ya kanisa, ni namna ambavyo mwanamke atakavyoweza kutumika pamoja na Kristo, yaani kuenzi ule Ukristo. Mungu ametuumba kwa kusudi lake. Tuko hapa duniani, umejikuta kama ndio umedondoka ndiye au umezaliwa, unajua kabisa yupo muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote, ndiye aliyeniumba. Kwa maana hiyo amekuumba, lazima kuna kusudi alilokuweka hapa duniani ufanye nini. Kwa hiyo kuishi kwetu mahali hapa, tunapokuwa tunatumika, lazima kuna kusudi ambalo Mungu ametuitia, Mungu ametuweka mahali hapa tuweze kulitimiza.